Tumeona mashindano ya Champions League, lakini hii hatua ya robo finali ambapo timu 8 barani Afrika ndizo ambazo zimebaki kwenye mashindano haya. Last born, uko vizuri?
Nipo vizuri mzee kabisa, BS wa data, Jumatatu fulani hivi ya Kibos Monday.
Tanzania tuna bahati, soka letu limekuwa kwa maana ya tumeshiriki AFCON, tumetoa timu mbili kwenye makundi Champions League, tumeingiza tena timu mbili kwenye robo finali.
Ya, ni kitu cha kupongeza kwanza kwenye mamlaka ya mpira Tanzania, TFF wamefanya kazi yao. That's why unaona vilabu viwili vimeweza kupenya na sio taifa jingine lolote. Ni taifa la Tanzania la Mama Samia lenye timu mbili kule kwenye mashindano ya CAF. Tena sio mashindano ya CAF, lenye timu mbili kwenye hatua ya robo finali CAF Champions League. Ni pongezi kuanzia kwa viongozi wa hivi vilabu, upande wa Simba kwa kina Try Again, kina Mo Dewji, upande wetu Young Africans kina Ghalib Said Mohamed GSM wamekuwa bega na bega na timu yetu, kwa mtu kama Engineer Hersi ambaye unaona halali kila siku anaipambania klabu ya Yanga, kuja kwa rais wa TFF mwenyewe Wallace Karia amekuwa akijipambanua akitaka soka la Tanzania likue, na tunapongeza ligi yetu sasa hizi iko nafasi ya 6 kwa ubora. Unaona vilabu vyetu viwili viko katika hatua nyeti sana ya quarter final ya CAF Champions League. Kwa hiyo ni pongezi juu ya pongezi, na inavutia kama shabiki wa soka kutoka Tanzania kuviona hivi vilabu vinacheza hatua ya robo finali kwa mara ya kwanza kwa nyakati zote kwa pamoja, yani timu zote mbili zikiwa kwa pamoja kwenye msimu mmoja mashindano, na tunataka pengine viendelee vikakutane labda nusu au final, tuendelee kutangaza mpira wa Tanzania.
Yupi mnamtaka kwenye hii hatua robo finali katika zile timu 4?
Unajua ukiwa mwanajeshi ukipigwa azwea, kama uko kambini ukaambiwa vaa combat twende vitani, haijalishi unaenda kupigana na mwanajeshi wa nchi gani, awe wa Marekani awe wa Kongo, lazima ujiandae kwenda kupigana. Anayeruka siku zote anaagana na nyonga. Kwa hiyo mimi kama shabiki wa Young Africans na expect yoyote atakayekuja tutakuwa tumejiandaa kwenda kukabiliana naye. Kama ni Mamelodi Sundowns inshallah, ni Petro de Luanda, ni ASEC Mimosas, ewala. As long as tumeshafika robo finali. Unajua kila aliyefika robo finali akufika pale kwa miracle, ni quality quality quality. Unaweza ukasema haumtaki Mamelodi akaja Petro de Luanda akakuadhibu kuliko hata huyo Mamelodi. Mimi na imani wote waliofika pale quarter final kwanza wamecheza vizuri kwenye domestic league zao, wakapata uwakilishi, wakuja kuwakilisha kwenye mashindano ya CAF Champions League, wakavuka zile preliminary round, wakaenda katika hatua ya group stage. Wale wote unaona robo finali wamejipambanua kwenye group stage, mwisho wameweza kuqualify kwenda katika hatua ya quarter final. Na maana kama mtu ameshaweza kuvuka hivyo vigingi vyote, yuko quarter final, hakuna mpinzani mdogo. ASEC Mimosas unayemuona ni mwepesi, unaweza akaja akakufunga. Huyo Mamelodi Sundowns unayemuona ni mgumu, anaweza akaja na wakapata matokeo. Na pengine katika mtu ambaye anatamani kuwaona Mamelodi Sundowns wakicheza katika ardhi ya Tanzania ni mimi. Kama watacheza na timu yangu sawa, au watacheza na mnyama Simba sawa, lakini nataka niwaone Mamelodi kwa sababu kwenye football anything can happen. Huyo Mamelodi unayemuogopa anaweza akafungwa. Ali mara kibao tumemuogopa hapa, amefungwa. Al Ahly yule dume amefungwa na kina Cannavaro Yanga Afrika. Sasa why not Mamelodi? Mamelodi ni timu ya kawaida sana ambayo inaweza ikafungika. Naheshimu klasi yao, naheshimu ubora mchezaji mmoja mmoja, kuanzia kocha wao, mafanikio yao, experience yao katika CAF Champions League. Lakini ni mpinzani ambaye akija tunawezana naye. Kwa sababu tuko quarter final, unayemtaka mwepesi anakuja na kufunga, unayemwona mgumu kwenye football anything can happen. Kwa hiyo nadhani mpinzani yoyote nimejiandaa kumpokea, kama ni Mamelodi au ni yoyote yule, as long as yuko robo finali.